Kilichoshindikanika kwako ambacho ndicho kimebeba neema ya maisha yako. Tutavyoanza kuomba, Mungu atakileta kwako. Sitaki tuombe kwa kupapasa, sitaki tuombe kwa kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaanza leo safari hii ni ya mpaka Ijumaa, lakini tuna awamu hii ya kwanza kabla ya kuingia Alhamisi na Ijumaa. Katika awamu hii ya kwanza, ni jambo gani moja lililo gumu kwako? Ni kipi kilicho kigumu kwako, kilichobeba mwendelezo wa vitu vyako vingi? Kitu chochote ambacho kimeshindikanika kwa muda mrefu, jua kabisa ni kuna uhalali ambao unatoa nguvu katika kwa kitu. Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 18, Hesabu 14 mstari wa 18, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hatamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana kwa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Tukamsihi Mungu atuondolee mashtaka. Ni kitu gani? Kwa nini iko kitu kishindikane? Ikiwa Mungu amekuachilia pumzi ukaishi mpaka leo, maana kama kuna vitu ambavyo vinashindikanika vina uhalali. Sasa nataka tuwe na ajenda moja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uwe na kitu chako kimoja. Mmoja ndani yako uwe na kitu chako kimoja, afu tuzame nacho. Mwambie tuzame nacho. Simama hapo ulipo. Mshike mwenzako, mwambie Mungu akutie nguvu. Mshike tu, mwambie Mungu akutie nguvu. Mwambie Mungu akutie nguvu. Wasalimie watu watano, mwambie Mungu akupe nguvu. Wasalimie watu watano, mwambie hii safari si rahisi, Mungu akutie nguvu. Na mrudie tena, mwambie hakikisha hilo jambo moja ni jambo zito, sio jambo jepesi jepesi. Hatuombi pizza hapa. Na wakati wa kuomba ukiona mwenzako amenyong'onyea hivi, amegonjeka, mfuate, mtie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema asante Yesu. Moyo wangu nakutukuza. Moyo wangu nakushukuru. Asante kwa ajili ya leo. Asante kwa kuniwezesha kufunga kila mwezi. Asante kwa sababu ya wingi wa rehema zako ambazo Mungu unanikirimia. Hata kama kuna vitu ambavyo sijaona vimetendeka, hata kama kuna vitu naona havijazaliwa, lakini kwangu mimi Mungu kuona unanipa nguvu na bidii ya kuja mbele ya uso wako katika nusu mwaka huu, moyo wangu na kutukuza na rihimidi jina lako kuliko jina lingine lolote lile, na litukuza jina lako kuliko jina lingine lolote lile. Wewe ni Mungu wangu usiyelala. Wewe ni Mungu wangu usiyenyamaza. Wewe ni Mungu wangu mwenye utoshelevu. Sifa zako ni nyingi, hata ndege angani alfajiri na mapema hupiga kelele za kukusifu. Hata bahari inapokuwa ni muda wa usiku, nayo waga inatulia, Wakikusifu na kukuadhimisha ya kwamba ni kazi yako, ni kazi yako, ni kazi yako, ni kazi yako. Hata upepo nao unapovuma sana unakusifu kwa sababu ni kazi yako. Hata mimi siku hii ya leo ninapoanza safari hii ya mfungo huu, moyo wangu nakusifu nikisema ni kwa wingi wa rehema zako, nikisema ni kwa wingi wa fadhili zako. Nikurudishie nini Bwana kwa wema wako na ukarimu wako ulionitendea? Wewe ndio Alfa kwangu, wewe ndio mwanzo tena mwisho, wewe ndio jemedari mkuu, wewe ndio Mungu mkuu. Mbinguni ndio nyumbani kwako, mbinguni ndio nyumbani kwako, duniani umeweka miguu yako ili mimi ulioniumba kwa mfano wako nikimbilie kwa kumaanisha, moyo wangu uanguke kwako. Pokea sifa, pokea sifa, sifa hizi zivume zije kwako, zije kwenye kiti cha enzi pamoja ndani ya mfungo huu. Nina ajenda za kuzileta, nina mambo ya kuyaleta, lakini siku hii ya leo ninakupa sifa, ninakupa sifa. Pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu, pokea sifa za moyo wangu kwa jina la Yesu. Hebu mtukuze Mungu, mpe Mungu maneno ya kumtukuza. Mpe Mungu maneno ya kumtukuza. Mpe Mungu maneno ya sifa. Mpe Mungu maneno ya kumtukuza. Mpe Mungu maneno ya sifa. Mpe Mungu maneno ya kumtukuza. Mpe Mungu maneno ya sifa. Yeye ni Mungu anayestahili sifa. Yeye ni Mungu anayestahili heshima. Mpe Mungu maneno ya sifa. Yeye ndio mtawala aliye mkuu kwenye maisha yetu. Karabujita radia masata radaya. Mwambie Mungu wa sifa zako na asinyamaze. Mwambie Mungu wa sifa zako na asinyamaze. Mwambie Mungu wa sifa zako, mwambie ndo Mungu wa sifa zangu. Koroko zitaya mandaya mandara basata. Mungu, wewe ndio Mungu tunayekucha. Wewe ndio Mungu tunayekuabudu. Wewe ndio Mungu uliyebeba hekima. Maana wewe ndio Mungu ambaye kila anayekuabudu unampa akili njema. Kila unayemtukuza unampa uwezo, na sifa zako zikae milele, na midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa wewe ndio Mungu ambaye umetufundisha ndani ya nusu mwaka huu. Wewe ndio Mungu unayejua kutujibu hima. Wewe ndio Mungu unayejua kutujibu hima, na roho yangu imelegea. Na wewe ndio Mungu ambaye hauwezi kuuficha uso wako, kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu na mwenye uweza. Vinywa vyetu vinanena sifa zako, e Bwana. Vinywa vyetu vinanena sifa zako. Vinywa vyetu vinanena sifa zako. Na sisi wote wenye mwili tunakuhimidi. Sisi wote wenye mwili tunakuhimidi milele. Wewe ndio Mungu uliye mtakatifu milele. Na wewe ndio Mungu ambaye ukuu wako haupimiki. Moyo wangu mwimbie Bwana wimbo. Moyo wangu msifu Mungu wa majeshi. Yeye Mungu aliyebeba sifa za kusanyiko letu hili. Yeye Mungu aliyebeba neema ya ajabu. Sifa zikuu zina wewe Bwana. Sifa kuu zina wewe. Wewe ndio Mungu tunayekusifu na wewe ndio Mungu tunayekutukuza. Karabashatarabazaya kori manda raboti katarabadia kori manda ratia mashataradia. Maana wewe ndio Mungu uliyebeba sifa njema. Wewe ndio Mungu rika masatarabasitaya kori manda randia majandaradia. Na Mungu tunakiri mwanzoni leo ya kwamba paka atakapomaliza siku ya Ijumaa, uko wimbo mpya utakaotupa tukusifu, uko wimbo Utakaotupa tukuhimidi. Uko wimbo mpya utakaouachilia tutangaze matendo makuu ya kwako. Karamashanda rabasitaya. Na ndimi zetu zinasema juu ya haki zako. Na ndimi zetu zinasema juu ya haki zako. Na ndimi zetu zinasema juu ya haki zako. Tarabashata rabasata. Korokojita ramanda. Mungu tunakushukuru. Katarabashata rabasitaya. Koramasanda ramandia majonda rabadia. Korokozitaya mandaratia. Korokozitaya mandara. Koramanda ramandara mashata. Korokozitara bataya. Korimanda ratia bozata. Korokozitaya. Korimanda ramanda kabozata. Korimanda rabatia mazata radia. Korimanda rabatia. Mungu tunakusifu leo na tunaamini kabisa mpaka tutakapomaliza sifa hizi hazitanyamaza, mpaka tutakapomaliza sifa hizi hazitanyamaza. Korikatakataya rikataya bazia korimanda rabatia rikamazotaya rikoziti korianda rabadea randaka basataya rikanda ramandia rokotia bozatayo rikanda rabudaya rokobiti katarataya ramanda kamando bozikitia rikabatakabata takatakatikia ratakatakate rabatakabotia korimanda rabasataya korimanda rabasataya manda rabatikataya bajita koribashata rabazata karamanda rabazita korimanda ramandia. Sifa na zivume kwako katarabashita ramandaya jorokozia. Siku ya pili ibebe sifa zako, siku ya tatu ibebe sifa zako, siku ya nne ibebe sifa zako, siku ya tano ibebe sifa zako. Karabashata rabasitaya korimanda rabataya manda rabasita korimanda ramashandaya. Moyo wangu mwadhimishe Bwana, moyo wangu msifu Mungu, maana fadhili zake ni za milele. Moyo wangu mtukuze Baba, Mungu asiyenyamaza, Mungu asiyelala, Mungu asiyekaa kimya, Mungu anayerabasikoroko zitaya korimanda rabatia mashata korimanda ramandikanda rabozita korimanda rabotokotia ratakatea rikanda ramandaya mandoro korimanda rabashatara korimanda rabashatara bazata korimando rokozitaya kanda ramasataya rikanda rikatorobozita kanda ramanda rabatea korimanda rabatikataya karamashataya. Mungu wa baba rabotia korimanda rabashatara bazita korimanda rabatika mazata korikanda rabazikataya. Baba ninakusifu, Baba ninakuhimidi, Baba ninakusifu, Baba ninakuhimidi. Korikatara pesa naomba mbele kanda ramashanda randaya korimanda rabashata rabazata korimanda ramashata rabatia korimanda rabazataya korimanda rabashita. Baba nakuhimidi katika siku hizi korokozitaya. Ninaamini huu ni mwanzo wa safari ambayo imebeba ukuu na wema wako. Kanda rabashita rabazita korimanda rabashata rabazata korimanda rabashata radia. Baba tunasema katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Ni Baba rabashata rabozoko rikanda ya mana. Katikati ya miungu hakuna Mungu.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe. Katikati ya miungu
Cha rehema.
Na magoti, magoti, ili mimi kiti chako, kiti chako nakitazama, magoti, magoti.
Sema Mungu uliye hai, ikiwa vidole vya mkono, ikiwa vidole vilivyoko kwenye mikono yangu haviwezi vikalinganishwa na hii ni kazi ya mikono yako. Hii ni ishara kabisa ulipoamua kunipa mwaliko huu wa kuja kwako kwa toba juu ya kila mashtaka yaliyozalishwa na makosa ambayo hayalingani na wema ulioweka kwenye maisha yetu, haviwezi vikalinganishwa, kwa sababu wema wako ni mkuu na una thamani sana. Lakini niko mbele ya uso wako katika kukiri kwangu, liko jambo moja ambalo naamini kwayo limebeba mianya ya kusababisha vitu vingi kuzaliwa vilivyobeba utukufu wako, lakini viko vinavyosababisha ili jambo moja ambalo nalia nalo leo na kesho, huku Jumatano ikiwa ni siku ya ukombozi mkuu. Haya ni maandalio kama ulivyosema, maandalio ya moyo ni ya kwangu, majibu yanatoka kwako, na hapa naandaa moyo wangu ili majibu yazaliwe katika nusu mwaka huu kwa damu ya Yesu. Sema, ikiwa watu wa kale walivaa magunia wakiwa wamemaanisha kutoka kwenye mioyo yao ili roho zao zinusuliwe, ili roho zao zikombolewe, na mimi navaa gunia katika ulimwengu wa roho, gunia lililobeba tafsiri ya majuto juu ya kosa lililozalisha mashtaka katika maisha yangu, katika nyumba ya baba yangu, katika nyumba ya mama yangu. Kila mashtaka yaliyoinuliwa, kila madai yaliyoinuliwa katika misingi na asili juu ya hayo mashtaka, ambayo kupitia jambo moja kuna vilivyokwama, kuna vilivyokufa, kuna vilivyosambaratika, lakini navaa vazi la gunia ikiwa ni ishara ya toba, ikiwa ni ishara ya kurudi miguuni pako kwa damu ya Yesu. Sema Bwana, ikiwa Ahabu alipoambiwa juu ya kosa na shtaka alirudi kwako kwa moyo wa kumaanisha, na mimi he Bwana, nipe moyo huu wa ibada, Katika jambo langu hili moja ambalo Mungu ukinivusha katika hilo, kuna nyimbo za sifa ambazo sijawahi kuziimba zitatengenezeka katika moyo wangu na kinywa changu, katika moyo wangu na kinywa changu. Kila mashtaka ambayo ardhi yameandika, mbingu ilishuhudia, kila napokuja kwako hivi vitu vinainuka na kunizuia. Ninaomba toba. Wewe ni Mungu uliye mpole, si mwepesi wa hasira. Wewe ni Mungu mwenye rehema, unayepatiliza wana na uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha tatu na cha nne. Ninaomba unirehemu leo kwa damu ya Yesu. Sema, nainua leo jambo moja mbele ya uso wako. Mimi nakupa dakika chache. Nataka uombe haya, uombe katika utulivu tokao ndani ya moyo wako. Hebu ni jambo gani moja ambalo unaona linafaa, ambalo na Mungu analihusisha ndani ya moyo wako? Ndio hilo ambalo utatembea nalo mpaka siku ya ukombozi Jumatano. Ni jambo lipi moja? Litamke, litamke, liseme. Liseme, wewe litamke tu, wewe litamke tu. Ni jambo lipi hilo lilo moja? Litamke tu mbele za huyu Mungu. Litamke tu, litamke tu. Alafu unapolitamka mwambie katika hilo jambo moja, mashtaka yaliyoko katika hilo jambo ambayo yanasababisha hilo jambo lisiwe halisi, ni mimi nimerudi mbele ya uso wako nikiwa nimeinuka na hilo jambo moja. Ni mimi nimerudi, mwambie nimerudi kwako nikiwa nimeinuka na hili jambo moja. Nimerudi kwako sababu najua kama halitokei, kama halitokei na Mungu wakati wake umefika wa kutokea, ni kuna uhalali ulioko, ni kuna kitu kisababishi. Lakini narudi kwako leo hii kwa ile damu ya thamani. Ninarudi kwako leo hii, mimi niliye mtoto wako. Ni kweli Mungu, mzazi anaweza akazaa mtoto, anaelewa sababu ya mtoto kuwepo na akamtupa. Mzazi anaweza akatupa, lakini si wewe Mungu wa rehema. Mzazi anaweza akapuuzia, lakini si wewe Mungu. Tumekurejea leo kwa mioyo iliyopondeka. Tunambobo shikatara bozaya rimando roko zikataya rikobo zita rimando komishinia ramando kondi kandaya kori katabosata kori poto kotikiti kori bata basakati katakapete katakabata ketekete basakatakaba ketekete katakabazata ketekete katakabasakata kori katakabozata kori bataya majanda kori manda rabaja kori boshikataya boza kori manda ramanda kori katakabajata karabajokori manda kori boshikitia kori manda ramandaya. Baba, katika jambo lilio moja, katika jambo lilio moja, kila uhalali wa mashtaka, kila uhalali wa makosa katika hilo jambo lilio moja, kila kinachosababisha jambo halitokei, kila kinachosababisha jambo halitokei, jambo halifanyiki, jambo halitokei. Doroko zataya mandara, nimetafuta na kosea wapi? Kora bashatara kitikorobo zikama kori mandara bataya kori bataka basataya kori mandara bozata kori mandara bazata kori mandara bazata katarabazikataya. Msi Mungu wa rehema, msi Mungu wa rehema. Mwambie Mungu, ni jambo langu lilio moja ambalo natamanigi litokee, ambalo natamanigi litokee, lakini kuna kitu ambacho kinazuia, kuna kitu ambacho kinazuia, kuna kitu ambacho kinazuia.
Yes, msii Bwana, msii Bwana, ile eneo moja, ile eneo moja. Mwambie Mungu anakusikia, anakusikia. Kuna eneo moja ambalo unajua ukivuka maisha yako yatakuwa na turn around. Kuna eneo moja ambalo unajua ukivuka Mungu atatukuzwa sana. Hebu mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana. Mkumbushe Bwana juu ya hilo eneo moja, juu ya hilo eneo moja. Lia mbele za Bwana. Kuna eneo moja ambalo unajua ukivuka hilo eneo Maisha yako yote yatabadilika, maisha yako yote yatabadilika. Anakusikia jioni ya leo. Msii Bwana, lia mbele za Bwana, mkumbushe juu ya hilo eneo moja, mkumbushe juu ya hilo eneo moja. Yamkini kuna picha umekuwa nayo kwa miaka mingi, kuna picha umekuwa nayo kwa miaka mingi, lakini kila siku haitokei. Kila siku umejitahidi haitokei. Hebu lia mbele za Bwana. Hiyo picha ambayo imekaa kama picha tu, Mungu anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, ambao hawatanyamaza usiku wala mchana. Lakini enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akae na kimya. Hebu mkumbushe Bwana jioni ya leo, kwenye hizi siku tatu za mwanzo, ni eneo gani ambalo limekuwa ni picha kwenye maisha yako? Imekuwa ni njozi tu ambayo Mungu amekupa kwa miaka mingi sana, lakini haijatokea, lakini haijawa halisi. Mungu amekuja na anakuuliza ni eneo lipi? Ni eneo lipi? Ni eneo lipi? Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana. Kuna ahadi ambayo Mungu amekupa, lakini kwa miaka mingi haijatimia, na unajua ikitimia yeye atatukuzwa sana, ufalme wake utatukuzwa sana. Hebu mkumbushe Bwana hilo eneo moja. Ndio hiyo ahadi ambayo Mungu alikupa, ndio hiyo ahadi ambayo Mungu alikupa, na anatamani ukamkumbushe jioni ya leo kwamba hilo eneo moja, hilo eneo moja akakuvushe, akakuvushe, mkono wake ukakuvushe, mkono wake ukakuvushe. Yeye ni Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Yeye ni Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Ni neno gani amesema na wewe kwa miaka mingi lakini halijatimia, halijatimia? Unajua likitimia hilo neno, likitimia hilo neno, historia mpya inaenda kuandikwa, historia mpya inaenda kuandikwa. Mungu ameshuka ili kuandika historia mpya kwenye maisha yako. Anakuuliza ni eneo gani? Ni eneo gani? Hata kama unaliona ni kubwa sana, litaje mbele za uso wa Bwana, litaje mbele za uso wa Bwana. Yale mambo ambayo hayawezekaniki kibinadamu, ndio hayo ameshuka na anasema umjaribu yeye, anasema umjaribu yeye. Yale maeneo ambayo umeona umeyakatia tamaa, lile eneo ambalo umejaribu na umekata tamaa, hata wanaokuzunguka wanasema yamkini haiwezekaniki kwako, ndio hilo eneo Mungu anatamani uliseme mbele zake. Hilo eneo moja uliseme mbele zake. Hilo eneo moja uliseme mbele zake, lile ulilolikatia tamaa kabisa, lile ambalo ulifikiri yamkini sio haki yako. Kuna maeneo mengine umefikiri sio haki yangu mimi kuvuka, kwa sababu nimevuka kila mahali, lakini ile eneo moja yamkini sio haki yangu. Mungu anakukumbusha leo, litaje hilo eneo, litaje hilo eneo. Hata Abraham alifika mahali akamkatia tamaa Sara, alifika mahali akafikiri kwa Sara siwezi kupata mtoto. Yamkini na wewe umefikiri hauwezi kupata hicho unachokitamani kwa muda mrefu, na wewe umefikiri hilo neno haliwezi kutimia kwenye maisha yako, lakini ilifika siku moja Mungu akamuuliza Abraham, yuko wapi Sara mkeo? Na leo Mungu anakuuliza hilo eneo moja litaje, liko wapi? Mbona umelisahau? Mbona umeliacha? Litaje mbele za Bwana, anakusikia. Litaje mbele za Bwana, anakusikia. Create ile picha, ile picha iliyokuwa kama picha tu ndani, ilikuwa kama ndoto, kama njozi. Hebu itaje mbele za Bwana, itaje mbele za Bwana, anakusikia. Huu ndio wakati wa kujiliwa kwako. Huu ndio wakati wa kujiliwa kwako. Yesu, huu ndio wakati wa kujiliwa kwako, kama ambavyo Yesu aliujilia ule mji wa Yerusalemu, na leo umejiliwa ndani ya hizi siku tatu. Huu ndio wakati wa kujiliwa kwako. Anasema taja lile eneo moja ambalo umemngojea Bwana kwa muda mrefu, lile eneo moja ulilomngojea Bwana kwa muda mrefu. Hata Daudi alimngojea Bwana, na nafsi yake ilimngojea Bwana kuliko walinzi walivyoingoja asubuhi. Ili eneo moja umemngojea Bwana kwa muda mrefu, ameshuka kukujibu, lakini anatamani ulitaje mbele zake. Anasema mkumbushe, ni eneo gani umemngojea Bwana kwa muda mrefu, umemngojea Bwana kwa muda mrefu. Hiyo ahadi umeingojea kwa muda mrefu, hiyo ahadi umeingojea kwa muda mrefu. Unaangalia kwa wengine yamkini inatokea, lakini kwako haitokei. Mungu amekusikia leo, Mungu amekusikia leo. Anasema itaje, itaje. Ni eneo gani? Litaje mbele za Bwana, litaje hilo eneo mbele za Bwana. Ameshuka kukujibu, anashuka kukujibu. Mkono wake sio mzito hata ushinde kuokoa. Wokovu wake umefika kwenye hilo eneo, wokovu wake umefika kwenye hilo eneo. Hebu mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana, ni kitu gani hakijatimia? Ni kitu gani hakijatimia? Ni ahadi gani haijatimia? Ukiangalia unajua ni haki yako kabisa, lakini haijatimia. Bwana ameshuka, hebu mkumbushe.
Mkumbushe Bwana, pray, pray, pray somebody. Pray somebody. Lile eneo ambalo ni kubwa, lile eneo ambalo ni kubwa na yamkini umeona haiwezekaniki, ndio hilo eneo moja linaenda kubadilisha historia yako, linaenda kubadilisha destiny yako. Hebu mwambie Mungu namna ambavyo atatukuzwa.
Baba, wewe ni Mungu ambaye mioyo yetu inakuangalia. Wewe ni Mungu ambaye mioyo yetu inalia kwako. Baba, hili jambo moja, hili jambo moja. Uko wapi ule uhalali unaotuzuia? Uko wapi ule uhalali wenye nguvu unaotuzuia? Uko wapi uhalali ulioachwa katika nyumba zile tulizotokea? Uko wapi uhalali ulioachwa katika zile nyumba? Baba, kuna mahali tunafika tunakata tamaa. Kuna mahali tunafika tunarudi nyuma. Tunasema mbona mara zote tunainuka na kukuletea dhabihu ya kufunga na kuomba, lakini mbona tuoni matokeo Baba? Lakini si tukasema hapana, ngoja tukutafute tena kwa ile namna utakayo sisi kukutafuta. Ndio maana Mungu tumeanza kwa kukushukuru. Ndio maana Mungu tunaimba kwa kutumlimba kwa kusema katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Baba, tunajua haki haiwezi kuturuhusu tuishi, haki haiwezi kuturuhusu kuishi, ila mkono wako wa rehema ndio pekee unaoweza kuturuhusu. Mkono wako wa rehema ndio pekee unaweza kuturuhusu. Haki inaweza isituruhusu kabisa, haki haituruhusu kabisa. Juu ya iko kitu kimoja, juu ya iko kitu kimoja, juu ya iko kitu kimoja, haki haiwezi kuturuhusu, lakini kiti chako cha rehema kituruhusu. Maana nyumba ya baba yangu, nyumba ya mama yangu haiwezi kuruhusu iko kitu kimoja kikastawi, kikachanua, kikabeba maisha ya kwangu na walioko nyuma yangu. Nyumba zetu haziwezi kuruhusu kwa sababu ya uhalali, lakini damu yako ya thamani iende kwenye huo uhalali, damu yako yenye nguvu iende kwenye huo uhalali, ili juu ya karaboso kotikabasa keteketaya rikabosataya rikobosa manda kabosa keteketia koribata kabosa koribataya masata. Katikati ya kila ghadhabu kumbuka rehema, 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 katikati ya kila ghadhabu e Bwana kumbuka rehema, katikati ya kila ghadhabu kumbuka rehema, katikati ya kila ghadhabu Mungu wa haki kumbuka rehema juu ya hilo jambo moja lililobeba mashtaka. Unapotaka kulisababisha litokee kwetu, ile hatia inakuja kila inapofika wakati hilo jambo litokee, hatia inainuka. Zikumbuke hizo hatia Baba, na uturehemu kwa mkono wako. Zikumbuke hizo hatia Baba, na uturehemu kwa mkono wako. Zikumbuke hizo hatia, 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 na uturehemu kwa damu yako. Zikumbuke hizo hatia na uturehemu kwa damu yako ya thamani. Utukumbuke na hizo hatia na uturehemu kwa damu yako yenye nguvu. Uzikumbuke hizo hatia na utusamehe kwa damu yako yenye nguvu. Tusamehe kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu ya Yesu. Weka mkono kwenye kifua chako. Hata umepiga magoti, simama. Sema, e Bwana, nipe kujua na kufahamu ni jambo lipi ambalo limeshikiliwa na mashtaka yenye uhalali, ambalo jambo hilo Mungu ukilifanya kwangu, kinywa changu kitabeba nyimbo za sifa.
Natamani katika nusu mwaka huu kinywa changu kibebe nyimbo za sifa, kinywa changu kielezee juu ya ukuu wako, kielezee juu ya uaminifu wako, na mimi nikawe miongoni mwa watoto wako uliyenifanya kuwa mwana, nitakayeandika kitabu cha matendo yako yaliyo makuu. Baba, ni jambo lipi moja, jambo lipi moja? Sema na moyo wangu, sema na mazingira, sema na maandiko, ili niliinue mbele ya uso wako kwa damu ya Yesu Kristo, ili madai na hatia visiendelee kunishikilia. Chukua sadaka yako leo. Chukua sadaka yako, simama. Sema, ee Bwana, hii sadaka ifanye scramble. Hii sadaka ichimbue juu ya hilo jambo moja. Hata ninavyoondoka kanisani, moyo wangu usitulie, moyo wangu usitulie. Hii sadaka inifunulie, lakini nipe nguvu ya kuja mbele ya uso wako katika makesha na mapambazuko. Roho yangu ikuhimidi, roho yangu ikulilie katika jina la Yesu.